Mtu wa Mungu, nataka nikufundishe jambo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie hivi kwamba jinsi hizi sita au namna hizi sita utaweza kuishi maisha yasiyo na hofu kwa shetani. Yaani hautoogopa shetani, hautoogopa mchawi, hautoogopa mshirikina, hautoogopa kitu chochote hapa duniani. Ila utamheshimu Mungu, utamwamini Mungu, utampenda Mungu na hakika utamwogopa yeye peke yake. Kwa sababu maandiko yanasema usiogope kitu chochote kinachoweza kuua mwili, ogopa kile kitu kinachoweza kuangamiza mwili na nafsi, na Mungu ndo pekee wa kuogopa. Sasa nataka ufanye haya sita na kupa uhakika kuanzia leo hautaogopa kitu chochote. Cha kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako. Ukisoma Mithali inakwambia hivi kwamba moyo wako mpe Bwana, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia ukisoma Ayubu 22:21 anakwambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Leo ukianza kumpenda Mungu bila maswali, bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, bila kujiuliza uliza, bila kufikiri fikiri, nakupa uhakika utamwona Mungu. Ndio maana Yesu siku moja akawaambia kwamba wakiwakamata wakawapeleka gerezani, wakiwafunga, wakaanza kuwahukumu kwa ajili yangu, wanapokuja kuwahoji msianze kufikiri fikiri ni nini cha kusema, maana nitatuma Roho wangu Mtakatifu awasemee. Na ndio maana sisi waumini tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kutukumbusha, kutuongoza, kutuelekeza na kutusaidia ili tusipate matatizo. Lakini kitu cha pili, tengeneza kuamini au imani pale unapohisi akili yako kutoweza kufanya jambo lolote, kutongamua. Maisha ya imani ni maisha ambayo yanahitaji uwe na uhakika. Ni kweli leo biashara haisongi mbele, lakini naamini wateja watakuja. Ni kweli leo naumwa, lakini naamini huu ugonjwa leo utaondoka. Ni kweli leo ninachukiwa kila mahali, lakini na imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu imani ni uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia imani huja kwa kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo. Huwezi ukajenga imani kama hauna neno la Kristo. Ukijenga imani tofauti au nje ya neno la Kristo, ina maana hiyo unajisumbua mwenyewe, unajihangaisha mwenyewe na hautopata majibu. Lakini leo ukianza kuamini neno la Mungu kwa kila chochote, pale akili yako inaposhindwa kufanya kazi, pale maisha yako ukiona hauna mwelekeo, chochote unachokifanya unapofikia hatua unaona hakisongi mbele, tengeneza imani kwamba leo napitia haya, lakini kesho yangu inang'ara. Mungu anatenda jambo, sio muda mrefu napata 1, 2, 3. Unapotembea na uhakika kwa neno la Mungu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ulivyokuwa. Lakini kitu cha tatu, epuka vishawishi na watu wasiofaa kuzidi kuja kwenye maisha yako, kwa sababu watu na vishawishi vya hapa duniani ni milango ya adui, milango ya shetani. Nakumbuka vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Na shetani ana uwezo wa kutuma mtu au kitu kije kukutengenezea hofu na mashaka. Unapoacha kumwamini Mungu ukaanza kukiamini kile kitu au kuwa na hofu juu ya hicho kitu, ina maana Mungu anajitenga na wewe. Ndio maana ukisoma Mithali 1 anakuambiaje? Bora mtu yule asiyeketi vibarazani mwa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, na atazaa matunda yake kwa majira yake, na kamwe hatonyauka. Kona leo ukiacha kushawishika na vitu visivyofaa, lakini ukawaondoa watu wasiofaa kwenye maisha yako, Mungu ataweka makazi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, ishi maisha ya furaha na amani hata kama unateseka. Maisha yako hapa duniani, ni kweli kwa sasa unapitia majaribu mengi, ni kweli unapitia changamoto nyingi, ni kweli inafikia hatua unatamani, kwa nini nisife, wenda ndo nitapata furaha. Maisha ya hivyo yatazidi kukutesa, kukunyanyasa, kukuhangaisha, na mwisho wa mwisho utakosa vyote viwili, utakosa mbingu na utakosa furaha. Lakini leo ukianza kuwa na furaha Kwenye maisha yako bila kujali unapitia nini. Mungu anaanza kupandikiza Roho wake Mtakatifu, anaanza kuleta malaika zake, anaanza kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Unashangaa kila ulichokuwa unahangaikia kitaanza kuhangaikia. Unashangaa kile ulichokuwa unasumbuka nacho kitaondoka na utaanza kuwa na furaha. Dunia hii usianze kuhangaikia vitu, muhangaikie Mungu, alafu kila kitu kisichofaa kitaondoka na kitu kinachofaa kitakuandama usiku na mchana. Cha tano, amini kwamba mateso uliyo nayo ni kitambo tu, Mungu ameshatengeneza mlango. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba kumbuka, mwanadamu hawezi akajaribiwa zaidi ya uwezo alionao. Lakini akasema hivi, mwanadamu anapojaribiwa, jua Mungu ameshatengeneza na mlango wa kutokea. Kwa sisi wanadamu huwa tunaikosa hiyo milango kwa sababu gani? Tunapojaribiwa, tunapopitia changamoto, tunapopitia matatizo, huwa tuna focus ya akili yetu nyingi sana kufocus kwenye tatizo, tunamsahau Mungu. Lakini kumbe Mungu yeye anajua haya tunayapitia na ameshaandaa mlango, na tunapozidi kumtafuta yeye anawaisha ule mlango na unatoka kwenye tatizo. Ni kweli sasa hivi unahisi unarogwa, unanyanyaswa, unateswa, unaendeshwa, unaumizwa, unakosa kazi, hupati mtoto, lakini akili yako yote ikafocus kwenye hayo matatizo, ina maana Mungu anaona umemwacha yeye. Lakini kumbuka Daudi, yeye katikati ya vita anaimba zaburi, katikati ya mbele ya Sauli anamwona Mungu. Na wewe nataka nikuambie, katikati ya Goliati wako, katikati ya mateso yako, katikati ya ugonjwa wako, katikati ya kukosa mtoto uliko nako, muone Mungu. Unapomwona Mungu tu, Mungu anageuza macho yake, anaanza kuondoa lile tatizo. Na hiyo ndo mahesabu ya kiroho ya kuweza kukupatisha kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha sita, mpinge shetani naye atakukimbia. Shetani amejificha kwenye nini? Amejificha kwenye dhambi. Kuna vitu kwenye maisha unafanya lakini havitokusaidia kukujenga na kupeleka kwa Mungu zaidi, vitazidi kukupoteza. Mfano wa sherati, mfano uzinzi, mfano vitu vingi, pombe, ulevi, kuvuta sigara, tabia mbaya, chuki, kiburi, majivuno, ukaidi, kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine, kutowajali yatima, wajane, kutofanya vitu vyema hapa duniani. Vile vitu haviwezi vikakusaidia chochote. Ukifanya wema hapa duniani, usihukumu, usiwe na shaka, usiwe na hofu, usitende mabaya, usijisumbue kwa namna yoyote, usihukumu, usikiacha yale yote mabaya ambayo ni milango ya dhambi, nakupa uhakika Mungu atashangilia. Malaika wa mbinguni watashangilia, wazee 24 watashangilia, masherafi na makerubi watashangilia, lakini pia wenye uhai wanne wa mbinguni na jeshi lote la malaika mbinguni na Roho Mtakatifu watashangilia. Usisubiri kuangalia Yesu, na yeye mwenyewe hatoacha kushangilia na Mungu mwenyewe. Dunia hii, wewe mwanadamu umepewa mamlaka kubwa sana ya kubadili historia ya maisha yako hapa duniani. Leo ukianza kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Umeteseka sana, lakini leo hautoendelea kuteseka tena. Mwamini Mungu bila kuangalia tatizo. Tatizo litaondoka na Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.